Tundu Lissu anastahili kuwa nyumbani kwa mkewe na familia yake.
Tundu Antipas Lissu aachiwe bila masharti yote, kwani yeye sio mhaini.
Tuwekee mchakato rasmi ulio kwa mujibu wa katiba, kanuni na desturi nzuri za CCM za kupata wagombea na hatimaye mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2025. Chama chetu kinapata wagombea wapya wenye msukumo mpya kwenda kwa umma. Tatu, kwa mamlaka uliokuwa umepewa wewe na wasaidizi wako wote, mama tusaidie. Mpinzani mkuu wa CCM katika nyakati ambayo CCM inalegalega ni Chadema. Acha wafanye shughuli zao. Nne, katika namna ambayo naweza nikashindwa kuifafanua vizuri, Tundu Lissu anastahili kuwa nyumbani kwa mkewe na familia yake bila masharti yoyote. Tano, mwafaka wa kitaifa wa namna gani tunakwenda kwenye uchaguzi. Haitakuwa mara ya kwanza. Haya mambo matano utakapokuwa unayafanya, vyombo vya dola ikiwemo Tume yetu Huru ya Uchaguzi itatambua taifa linazungumza. Hivyo kuna umuhimu wa kurekebisha tarehe ya uchaguzi. Si mara ya kwanza tumewahi kupiga uchaguzi baada ya mwezi wa 10, imetokea katika nchi yetu. Tunao muda bado. Kisha mwisho tutashiriki uchaguzi huu, kila mtu akiwa na amani na taifa umelileta pamoja.
Nashauri Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi isitishe mchakato wa uchaguzi iliyotangaza mpaka pale tukae na reforms zinazotakiwa zipatikane kwa faida ya taifa. Pili, Rais Samia asiingize nchi kwenye uchaguzi na kupoteza mabilioni ya fedha za Watanzania kwenye jambo ambalo halina baraka ya Watanzania wenyewe. Tatu, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu aachiwe bila masharti yote, kwani yeye sio mhaini. Wote tunajua hii ni kesi ya kisiasa. CCM kwa kutumia dola wameshanogewa na utamaduni wa kuwapa viongozi wa upinzani kesi za bandia na hata kutumia mahakama kutufunga magerezani kwa kesi za kubumba kama nilivyoelezea kesi yangu. CCM wameshindwa kabisa siasa za hoja. Sasa wanatumia polisi, usalama wa taifa na hata mahakama katika kulazimisha wabaki madarakani, hata kama wananchi walishawachoka. Sasa hii haifai. Tunawataka wamwachie huru Mheshimiwa Lissu badala ya kuendelea kuleta taharuki kwenye taifa. Tunamulikwa kimataifa, hatujawahi kuandikwa let's say kwenye gazeti la Wall Street Journal.